Wanasema hisia huwa zinapita popote pale, hata zikikosa mlango huwa zinatengeneza zenyewe. Basi bwana, Kabiba alibaki ametulia, maana alijua kwa ile sentensi ya Mama Rita itamfanya endelee kuongea hata asipomuuliza. Uwepo wako umekuwa faraja moyoni mwangu. Huwa nakosa amani unaposema unaomba likizo ya kurudi kwenu kusalimia, aliongea Mama Rita kwa kudeka, anavuta vikamasi ambavyo havipo. Lakini kule na familia bosi, alijitetea Kabiba. Najua, lakini hujajua nje na kazi kuna kusudi kubwa la wewe kuishi hapa. Kama utaamua kiume na kukubali, maisha yako yatabadili katika sura nyingine ambayo hutajuta kuijua. Kabiba akabaki ametulia, hakujua kama aitikie ama aendelee kumsikilizia bosi wake. Mama Rita kadi alivyokuwa anazidi kumtazama mwanaume huyo, alizidi kupagawa, maana tayari kashamvutia hisia za kutosha. Sio leo tu, toka zamani kashajua ni wapi akikaa atamwezea, na kilichokuwa kinamchosha ni kuona mwanaume huyo yuko mbali, anachelewa kujua anachotaka, ingawa yeye anajitahidi sana kumsogeza kimaongezi. Ama anataka atamke kabisa, hicho ndio kitu alichokuwa anakwepa sana. Mara hadi ikapiga mida hiyo na mungurumo ukafuata, ikafanya wote wawili washtuke na kutazama juu ya dari. Hapo mimi ndo naogopaga, Mama Rita aliongea huku anajibana kwa Kabiba. Wasiwasi wako tu, radi za usiku huwa hazina madhara, alisema Kabiba kwa anatazama juu. Mungurumo wote huu mwenyewe si unasikia unavotisha? Ni kweli, lakini haina shida. Muda huo Kabiba alikuwa anamalizia chakula wakati anaongea. Alipomaliza akaweka kijiko kwenye sahani. Bosi, samahani. Bila shaka. Asante kwa chakula. Mbona kidogo Kabiba? Ni kidogo ila kina maana. Hujui tu nilivyokuwa na njaa. We, kumbe una njaa, ungesema. Mbona mimi huku ndani inabaki maviporo mengi sana. Naishia kumwachia mbwa na faidi. Mama Rita aliongea huku anazidi kujibana kwa Kabiba, mlinzi wake. Hali hiyo ilizidi kumkosesha amani mwanaume huyo. Akainuka. Unataka uende wapi? Aliuliza Mama Rita huku anamtazama Kabiba usoni. Nataka nizungukie huko nje, nitazame usalama wa mazingira mara moja. Kabiba, Mama Rita aliongea huku anainuka na kumwegemea mgongoni. Mwanaume akajikuta analakiwa na joto la kifua cha mama yule kilichojazia. Ni wazi akili yake ilikuwa imebanwa mbavu kwenye namna ya kufikiri, na mwili na hisia zake zishatambua nini kinakwenda kufuata kabla kinywa hakijaamua kutamka na kusema, Mama, nataka nitoke mara moja, naomba nipe ruhusa. Hapana, mimi sitakuruhusu. Utaniachaje peke yangu? Narudi sasa hivi mbona? Hapana bwana, mwenzako usiku unaogopa. Sasa unaogopa nini? Usiku kuna mabundi. Baada ya kuongea Kabiba akatamani kucheka. Ashaelewa nini anataka bosi wake. Mama Rita hisia zake zilikuwa zimempanda sana, zipo kiwango cha kutohofia kufanya maamuzi. Ndio maana hata akamfunua shati na kuingiza mkono wake kwenye tumbo la Kabiba lenye vinyweleo. Lakini si unajua mimi na mke na familia. Sentensi ya mlinzi ilimstua Mama Rita, akatulia. Hata ule mkono wake ulio tumboni ukaacha. Kabiba, naam. Kuhusu familia yako najua. Mimi ninachotaka unisaidie tu kwa leo. Kwa leo tu. Nimepata moto mwenzako, nahitaji kupoa. Kabiba aligeuka akamtazama bosi wake usoni. Mara hii si kwa aibu tena. Hicho ndio nilitaka unihakikishie. Sikutaka familia yangu niingize matatani kwa tendo la siku moja, aliongea mlinzi. Mama Rita alihema, haamini kama ombi lake linaenda kutimia. Sitakusumbua, ni mara moja tu.
Tendo hili na naomba lisiniondolee heshima yangu. Sawa, mimi nitaenda kubaki kama bosi wako. Sawa, mi ni hilo tu ndo nilikuwa na wasiwasi nalo. Amna, usio na wasiwasi. Haya, lakini je, utayaweza? Maana mi nikiingiaga kwenye kipengele hiki huwa sina huruma. Hivyo mi ndo nataka sana Kabiba, hisia nimezilimbikiza sana, nataka ukipige mpaka kipinduke juu chini. Kabiba alicheka, haamini maneno hayo yanatamkwa na bosi wake ambaye muda wote huwa anakuwaga serious. Basi kwa kuwa asharuhusiwa, kamshika shingoni na kumpiga denda kwenye lipsi zake pana, ukajikuta amerudi kinyumenyume na kuangukia kwenye kochi. Upepo uliendelea kuvuma katika anga, kimvua kikaongezeka, hatimaye ikawa mvua kubwa. Mvua iliyozidi kunogesha ikawa ni kama koti kwenye kumbukumbu za tukio lao zito ambalo liliandikwa moyoni wala halihitaji kuhifadhiwa kwa maandishi ya mapicha. Kila miguso ilileta maana. Mama Rita mwenyewe alipitisha miguu kiunoni mwa jamaa na kukibana kiuno chake, afu akaanza kuzungusha nyonga hata kabla tendo halijaanza. Bado alikuwa kwenye romansi. Kabiba anafaidi shingo ya mama yule yenye pingili pingili, akatoa mdomo hapo na kupeleka kinywani, akampa denda la haja ambalo lilitoka na lipsi zake za chini. Alipoziachia zikavutika kama mnati. Kabiba, Kabiba, nisamee, naomba nisamee, na hisia sana, nitalia mwenzako, nitalia sana, naomba nisamee, muda mrefu sijafanya hivi vitu, usijali, nitalihendo hilo, aliongea Kabiba. Wakati huo mkono wake uliokomaa ulikuwa unafika katikati ya miguu yake na kufunua kitambaa cha kufuli, akashika vile vinyama laini. Usifanye hivyo mwenzako, hapo ndo nitalia, aliongea Mama Rita huko anaubana mkono wa Kabiba na mapaja yake. Lakini mwana hakutulia, aliendelea kuchezesha vidole haraka kama nanoa kisu. Mama akashindwa kujizuia, kwani kelele zake zikasambaa kwenye chumba chote. Kilichofuata hapo ni maajabu. Mama Rita alipinduliwa kwa staili ambazo hajawahi shuhudia. Wanasema mfupi ana kina kifupi pia, labda na kwake ilikuwa hivyo, maana mzigo ulikuwa unafika stendi, baadhi ya sehemu ikibaki nje. Hiyo ikamwongezea raha Mama Rita. Basi akawa anajipimia mwenyewe kadi anavyojisikia na kwa kiwango anachotaka mpaka kalizika. Kwenye ile safari hakuna aliyebaki nyuma. Mlima walipanda wote na kufika kileleni kiuhakika. Saa 1 asubuhi iliwakuta wote wakiwa kwenye kitanda. Hawaamini, leo hii mlinzi na bosi wake wapo kitandani, ni kama wanandoa. Walitazamana kisha wakacheka. Mama Rita akamshika Kabiba kipua na kukivuta. Ndipo sema kitwange, basi ndio umetwanga kwa fujo mpaka kataka kuzamia kwenye tumbo. Acha utani mama. Utani gani? Huu ndio ukweli naokuambia. Umenichosha mpaka nitachelewa kazini leo. Kabiba akamvuta kishavu bosi wake. Mbona nawe sijasema ulivyoinyonga mpaka ukataka kutoka na kichwa? Basi bwana, walicheka wenyewe. Lakini muda huo walikatishwa na sauti za viatu virefu vya mtu aliyekuwa anatembea kwa mapozi, na viatu vilisikika vinapolizwa kwenye sakafu, ni kama mtu alivaa viatu virefu, na ilisikika sauti za mtikisiko ya cheni, labda ni aina ya kipochi alichokuwa amevaa mtu huyo anayekuja. Sauti hiyo ilikuwa inaelekea kule chumbani, ikafanya wote wawili Kabiba na Mama Rita washtuke na kutazamana. Nani? Wakati Kabiba anauliza, Mama Rita aliinua shingo na kuitoa simu yake iliyokuwa kichwani. Akakutana na miskolo za kutosha alipoiwasha ile simu. Basi huyu atakuwa ni Suzi.
Rafiki yangu kule kazini. Inaonekana alipiga asia tukusikia. Ninavyomjua na kichaa hivi atakuja huku chumbani. Aliongea Mama Rita huku anainuka haraka na kuvuta taulo. Akavaa na kukimbilia mlangoni na bodi zake zinazotikisika. Basi hapa mdau ndo tumeishia kwenye chombezo letu. Kama mtapenda nitakuja na msimu wa pili. Nahitaji maoni yenu hapo chini kwenye description kwa chini ili nijue kama nitaendelea ama vipi. Okay. Nikualike usiendelee, usitoke kwenye channel yetu hii Stori za Dastan. Vitu vizuri vipo vingi kwa ajili yako. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa marafiki. Nikutakia siku njema mdau wangu. Asante.